Mada yetu ya leo ni nini? Ni ile ile, hatujabadilisha. Haya, tuone mkono wa mtu hapa atuambie. Aisee, nisipompata mtu wa kutuambia nafunga semina mchungaji. Nisipompata mtu nafunga semina. Ina maana sijaeleweka. Na ina maana Roho Mtakatifu hakuwepo kufanya kazi. Hebu tuambie mheshimiwa.
Ukimpendeza Bwana utaona wema wake katika maisha yako yote.
Haleluya. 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 Aisee, kidogo ningeacha kuhubiri leo. Maana ningekuwa napoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa napoteza muda wangu, lakini siwezi kutoka safari yote hiyo kuja kupoteza muda, hapana. Sio Mungu ninayemtumikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na mada yetu hiyo kwamba ukimpendeza Bwana, ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, utauona wema wake katika maisha yako. Utauona wema wake katika yote. Haleluya. Ukimpendeza Bwana utauona wema wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na msomaji wetu yuko tayari pale. Hebu twende baba kwenye neno la Mungu, Zaburi ya 121 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Zaburi 21, tusomee chapuchapu pale. Ya 121, 121. Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Hebu turudie kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Anasema nitainua.
Naam.
Au Biblia yangu haya tofautiana labda. Tuendelee.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Haleluya.
Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulindaye.
Amina.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele.
Haleluya. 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 Jamani, nimekuja kuongea na mtu mmoja hapa ambaye ana vita za aina mbalimbali. Haleluya. Unajua tunapopita dunia hii tunakutana na changamoto za aina mbalimbali. Inaweza ikawa kuna mtu anakutana na vita zisizo ambazo hawezi hata kutuelezea. Haleluya. Sijui labda unakutana na vita gani. Sijui changamoto ulionayo, sijui una mapambano gani, sijui labda kazini kukoje, sijui maisha yako yakoje, sijui ndoa yako ikoje, unakutana labda na vita gani, sijui watoto wako labda wana tabia za aina gani. Haleluya. Sijui biashara zako zikoje jamani, wala sielewi kabisa. Lakini Roho Mtakatifu anajua kwamba kuna mtu hapa ambaye ana vita za aina mbalimbali. Haleluya. Kuna mtu hapa anapambana na maisha, labda ana vita mbalimbali, labda wapo maadui wamemzingira. Siwezi kujua kuna vita za aina gani kati ya watu walioko hapa. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anasema kwamba nitayainua macho yangu mlimani, msaada wangu huu katika Bwana. Haleluya. Wewe unainua macho yako, yainue macho yako mlimani. Jua kuna Yesu yuko tayari kukutetea na kukupigania. Haleluya. Anasema yeye halali wala hasinzii.
Anasema yuko macho, atakulinda utokapo, atakulinda urudipo. Haleluya. Maadui watakusanyana, lakini yupo macho kwa ajili yako. Haleluya. Vitisho vitakuja, lakini huyu Bwana yuko macho kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Sijui waliokusanyika na sijui silaha zilizopo kwa ajili ya kupigana na wewe, sijui wapinzani waliopo, na sijui ni vita za aina gani. Labda ni magonjwa, labda ni njaa, hata sijui, lakini kuna watu wana vita hapa. Nimekuja kuambia kwamba msaada wenu huu katika Bwana.
Amen.
Haleluya. Nimekuja kuambia kwamba msaada wenu huu katika Bwana asiyelala wala asiyesinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Bwana halali na hasinzii, atakulinda utokapo na urudipo, na yuko tayari kukutetea. Iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa mvua, iwe ni wakati wa giza, iwe ni wakati wa nuru, iwe ni wakati wa mavuno, iwe ni wakati huna kitu hata kimoja, iwe ni wakati watoto wana njaa, iwe ni wakati watoto wanaumwa, iwe ni wakati mji wako unayumba, Bwana yu pamoja na wewe kukutetea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana yu pamoja na wewe kukutetea.
Amen.
Iwe unaliona giza katika maisha yako na huelewi upite wapi wala ufanye nini. Huoni msaada, ndugu hawaonekani, rafiki hawaonekani, vita zimekuwa kubwa huku na huku. Nimekuja kuambia kwamba Bwana alishakisikia kilio chako.
Amen.
Haleluya! Bwana alishakisikia kilio chako na yeye ndo msaada wako wa karibu. Hebu muendee, mwambie Bwana, ninajua unayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Baba halali wala hasinzii. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua duniani hapa watu wanapokuwa na pesa au wanapokuwa amesoma kidogo, yani anajiona kabisa kwamba yuko imara na yuko vizuri, ana amani, eh? Yani kwamba hana shida yoyote. Ngoja nikwambie, hizi pesa unaweza ukawa nazo leo, lakini kesho huna. Hiyo shule unaweza ukawa nayo leo na kazi unayo, kesho ukafukuzwa. Lakini huyu Bwana atatulinda leo na hata milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa na afya njema na unapotembea kweli unajisikia uko vizuri, lakini siku moja tunakukuta kitandani wala huwezi kuamka. Yaani vitu vyote huwa vinabadilika, lakini Bwana ndio asiyebadilika. Haleluya. Unaweza ukawa na mji wako mzuri, unaishi na mke wako, unaishi na mume wako, mko vizuri, watoto, maisha, lakini siku ya siku unaamka tu kushtukia hakuna kitu hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kuna mtu anafahamu habari ya Ayubu? Mnaifahamu? Mnaifahamu? Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana na alikuwa ni tajiri kabisa, na alikuwa na mji mzuri, watoto wengi wazuri, yani alikuwa na kila kitu kinachohitajika katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yake yalikuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Fumba fumbua, vitu vyote vikaondoka, watoto wakafa, mali zikateketea, mifugo, kila kitu kikaisha. Akabaki na mke wake. Hata mwili wake ukaugua, akaanza yani hali ikawa mbaya, kila kitu kikabadilika. Nadhani wasomaji wa Bible wako hapa, si ndio? Biblia si mnasoma jamani? Habari za Ayubu mnazifahamu. Kila kitu kikaisha. Fumba jamani na kufumbua. Haleluya.
Amen.
Yaani furaha yake na amani yake ikawa kilio siku moja, mambo yote yakabadilika. Jamani, hata mke wake akamwambia, we baba, hivi bado unamkiri Bwana Yesu? Bado unasema Mungu ni mwema? Bado unasema nitazidi kumtumaini? Si umtukane tu Mungu wako, kwani una nini hapa? Nini kilichobaki? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, usimtumaini mtu yeyote katika maisha yako, na usikitumaini kitu chochote katika maisha yako, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni mwili wako, iwe ni pesa zako, iwe ni kitu chochote. Siku ya siku unaweza ukakuta vitu vyote vimeyoyoka. Mshike Yesu. Haleluya! Mshike Yesu asiyebadilika. Mshike Yesu aliyeahidi kukulinda leo na hata milele. Hebu mshikilie huyu Yesu, mwambie Yesu, najua wewe mpaka kaburini ulitoka, una nguvu na uwezo. Haleluya! Mshike Yesu ambaye atakuwa na wewe mpaka dakika za mwisho.
Jamani, mke wake aliondoka, akamwambia baba, kwa heri, baki na maupele yako, baki na shida zako, baki na dhiki zako. Akaondoka. Huwa watu wanaondoka. Matumaini yako ukiyaweka kwa mtu, siku akikuacha maisha yako yataisha. Hebu mshikeni Yesu jamani.
Amen.
Haleluya. Hebu mshikeni Yesu. Mchungaji, matumaini yako usiyaweke kwa waumini, siku akiondoka utabaki na Yesu wako.
Amen.
Haleluya. Siku mke wako akiondoka utabaki peke yako. Siku mtoto wako akiondoka unabaki peke yako. Waumini, matumaini msiyaweke kwa mchungaji, yawekeni kwa Yesu aliyemuita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yeye asiyesinzia na asiyelala. Anajua kesho yako, anajua dakika moja ijayo, anajua masaa mawili yajayo, yani anajua kila kitu, anajua pumzi yako, anajua maisha yako, yani anajua mwanzo hadi mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe jamani. Haleluya. Ninajisikia kabisa kwamba naongea na watu wanaopitia vita za aina mbalimbali. Hebu jamani mshikeni Yesu. Haleluya. Twende msomaji, twende. Tusome kitabu cha Isaya 54, Isaya 54. Leo tunaongea na watu wenye vita. Wewe mwenye amani, subiri Jumapili. Wewe ambaye mambo yako yamenyoka, subiri Jumapili, kuna injili yako. Haleluya. Lakini najua kila mmoja anakuwa na changamoto za aina yake. Tusomee Isaya 54 mstari wa 15. Haleluya hadi wa 17. Haleluya.
Isaya 54:15 hadi 17. Neno la Bwana linasema,
Oh, haleluya.
tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa, kuwa mkosa.
Kwa mkosa, eh?
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya. Haleluya. Jamani, anasema watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Maadui watakusanyana, watapanga mipango yao, watajaza kabisa mambo yao na wataweka kabisa sahihi kwamba huyu mwaka huu hataumaliza. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwamba tumeamua kabisa mwaka huu hataumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, yani kuna watu wamejifanya wataalamu sana, yani kwamba maisha yetu wanayangalia kwenye viganja vyao hapa. Watu hao wapo jamani. Yaani kwamba ni wataalamu, kwamba wanaweza kila kitu, kwamba yule mimi nikienda sehemu fulani ataona. Yaani hanijui tu mimi, haujui uko wetu. Yaani wapo watu hao. Wapo jamani. Yaani kwamba wanafikiri wana uwezo kabisa wa kuyaongoza maisha yetu watakavyo wao. Lakini neno la Bwana limesema watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Haleluya.
Amen.
Jamani, watakusanyika lakini si kwa shauri la Bwana.
Amen.
Watapanga mipango lakini hawatapata kibali cha Mungu. Haleluya. Anasema muhunzi yupo pale kutengeneza kabisa silaha, lakini anasema hakuna silaha iliyoundwa kwa ajili yako itakayofanikiwa. Bwana asifiwe. Na anasema kila ulimi utakaoinuka kwa ajili yako wewe mcha Mungu utahukumiwa kuwa mkosa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani jamani?
Amen.
Kwa sababu sisi ni watu wa thamani machoni pa Bwana. Haleluya. Sisi ni watu wa thamani machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sisi tuna alama hapa, sio watu wa kuchezewa. Huku tuna alama, huku ulinzi upo, malaika wapo wametuzunguka. Wewe tembea na Bwana. Wewe tembea na Bwana.
Wewe nenda katika mapenzi ya Bwana. Wewe mtukuze Mungu. Wewe jichunguze njia zako kwamba je, njia zangu zinampendeza Bwana? Yaani kazi ulionayo wewe ni kujiuliza na kuangalia na kutathmini kwamba mimi je, ninampendeza Mungu wangu? Kama utajikuta unampendeza Mungu, kama utajikuta una juhudi za kumpendeza Mungu, kuwa salama. Kuwa salama kabisa, lala salama, kula chakula chako, ishi maisha yako kwa amani, ujue yupo kukulinda. Haleluya. Yupo asiyesinzia, yupo asiyelala, yupo akulindaye utokapo, yupo akulindaye uingiapo, yupo asiyesinzia kwa ajili ya ulinzi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna silaha yoyote iliyoumbwa kwa ajili ya kupambana na wewe itakayofanikiwa. Yamkini watakusanyika, watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Hao watakwenda kufeli na watakwenda kushindwa kwa sababu Bwana yuko upande wako. Haleluya. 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 Lakini jiangalie, je, ninampendeza Bwana? Je, juhudi zangu zinampendeza Mungu? Je, ninaishi maisha ya kumpendeza Bwana? Ninamuinua Bwana? Haleluya. Je, mimi nayatenda yale anayotaka Bwana? Ukijikuta kabisa kwamba njia zako zimenyoka mbele ya Bwana, ukijikuta una juhudi za kumpendeza Bwana, kuwa na amani. Haleluya. Haleluya. Lakini ukijikuta kuna mambo ya kutengeneza ili uishi vizuri na Bwana, hebu yatengeneze. Hebu yatengeneze, kwa sababu kama kuna dosari, Bwana ataweka wapi? Ataweka wapi? Atakuacha kwanza ujaribiwe. Haleluya. Atakuacha kwanza ujaribiwe, labda hakuoni yani hujali kabisa kwenda kanisani, hujali kuitenda kazi ya Mungu, humjali, humjui, humheshimu, yani unaishi maisha yako utakavyo. Hapo atakuacha kwanza. Hapo atakuacha. Watoto watundu jamani, nyumbani si watu na kafimbo eti. Si watu na huwa namsikia mama Neema kidogo asubuhi, au namsikia mama mchungaji. Hata mimi mzazi yeyote, mtoto ambaye tabia zake si nzuri, unachukua kabisa kifimbo. Wewe, we Isaac, wewe, we nani sijui. Watoto watundu kidogo, watu nawapigia kafimbo. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo hayako vizuri na Bwana, kafimbo huwa kanakuja. Huwa kanakuja. Kama amekupa kazi na umesahau kabisa kwamba ni Mungu amekupa, ni kwa vile tu nimesoma, nimefaulu, lazima nipate kazi. Wapo watu waliosoma zaidi yako. Haleluya. Wapo watu waliosoma zaidi yako. Upo kwenye mji umekaa kabisa, umetengamaa, umemsahau Bwana. Unazaa mtoto wa kwanza, wa pili, unajua ukishaolewa Bwana si lazima uzae. Wapo watu wanatafuta watoto mpaka wanalia. Bwana asifiwe. Wapo watu wazuri, tena walikuwa wazuri zaidi yako, lakini mpaka wanazeeka hawaolewi. Ulikitoa kitu gani? Ni nini ulichokitoa hicho cha ziada? Bwana asifiwe. Ni wema wa Bwana. Haleluya. Ni wema wa Bwana jamani. Haleluya. Ni upendo wa Mungu. Hebu tukumbuke kumshukuru. Jana tuliongelea kuhusu kumshukuru Mungu. Usisahau hata siku moja. Ukakaa kabisa unajikuta una amani, unaona kwamba mambo yangu yako sawa. Wewe chunga sana. Chunga sana. Mungu wetu hataki hayo mambo. Sawa jamani? Hebu tumheshimu na kila ulichonacho ujue kwamba ni kwa msaada wa Bwana. Si kwamba wewe ni hodari, si kwamba unajua sana kufanya kazi, si kwamba una bidii, si kwamba mji wako umeujenga vizuri. Hapana, ni mkono wa nani jamani? Mkono wa nani?
Wa Bwana.
Hebu tupigeni makofi kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini kama unayatenda yale anayoyataka Bwana, kama una juhudi za kumpendeza, kama unaishi maisha yako kumpendeza yeye, jua atakuwepo kupigana kwa ajili yako. Jua vita ikiinuka, sio vita yako, ni vita yake yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si vita yako wewe, ni vita ya Bwana. Lakini inategemea unaishi vipi na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema watakusanyana, lakini itakuwaje? Si kwa shauri lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na juhudi ya kuishi vizuri na Bwana. Haleluya. Hebu tusomee, twende tusome Danieli 3. Haleluya.
God is good all the time. Hallelujah. Na Kiingereza tutasema jamani. Hallelujah.
Amen.
Na Kinyarwanda tutasema hallelujah. Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 30.
Okay, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Danieli 3:3. Neno la Bwana linasema, ndipo maamiri
Danieli 3:3.
3:3. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na.